Hapa shambani tulipotembelea kuna ekari kama 10, na kama nilivyoeleza mwanzo ni kwamba kwenye hizi ekari 10 hiki kijiji kinazungukwa au mgodi unazungukwa na vijiji 11. Kwa hiyo wakulima wote mnaowaona hapa ni wametoka kwenye hivyo vijiji 11. Kwa hiyo lengo hasa likiwa ni kwamba tuwawezeshe waweze kwanza kujifunza habari ya kilimo, kwa sababu habari ya kilimo kwao ni kitu kama kigeni hivi, kwa sababu walikuwa wanajihusisha sana na mambo ya uchimbaji mdogo mdogo wa madini kuzunguka mgodi wa Barrick na maeneo mengine. Lakini sasa tukaona ni busara, kwa sababu labda leo madini yapo, lakini itafika mahali pia labda Barrick au madini hayatakuwepo, watafanya nini? Kwa hiyo kwa ajili ya sustainability tukaona kwamba tuanze kuwafundisha elimu ya kilimo, kwa sababu kilimo kwa Mtanzania kinafanyika mahali popote. Kwa hiyo tukasema tuwafundishe elimu ya kilimo, kilimo chenye tija, na ndio maana tukaanza na hizi ekari 10 hapa. Lengo ni vijana ambao wengi walikuwa intruders au wachimbaji wa madini ambao walikuwa wanazamia zamia migodini. Tukaona kwamba je, tunaweza tukawapa option gani tofauti na ile ya kukimbiza kimbizana na mambo ya madini, na badala yake wakajifunza kilimo kwa ajili ya endelevu ya maisha yao. Kwa hiyo kila mwaka, kwa mfano mwaka jana, hizi structure unazoziona zote na nyingine ambazo tunatengeneza zilikuwa hazipo. Lakini sasa hivi baada ya kuona kwamba kumbe tuna hiki kitu inaweza kawa endelevu na kinafanyika na watu wakanufaika, au wakulima wa vijiji 11 wanaozunguka mgodi wakanufaika, basi ndio maana tumeamua sasa kuinvest hela mingi, karibu milioni 150 tunainvest kwa ajili ya visima, sola, umeme, nyumba hizo mnazoziona zinajengwa hapo hivyo. Kwa hiyo tuna invest sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kiko hapo shambani ili at least wavutie watu wengi. Pia umeona kwa mfano pale tumejenga pia sehemu ya darasa. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya pia elimu ya kilimo hapa hapa shambani.
Lengo la mgodi ilikuwa ni kuondoa uvamizi wa mgodi, maana vijana wengi tulikuwa tunaingia mle tunauawa, na baada ya kuambia kwamba tunauawa, tuliona kweli tunaweza kuja kunufaisha kwenye kilimo.
Sisi hapo awali hatukujua kilimo sana. Sisi tulijua utafutaji kwenye masuala mazima ya madini, lakini baada ya hawa ndugu zetu kuja wazungu wakachukua maeneo ambayo tulikuwa tunachimba madini. Kwa hiyo tumeanza kujifunza hizi shughuli za kilimo kwa maana ya kwamba tuachane na utafutaji uliokuwa ukiendelea hapo nyuma, kwa maana ya wakati mwingine uvamizi ndani ya mgodi, lakini vile vile hiyo basi, baada ya kuona hivyo wameangalia namna ya kutusaidia, ni namna ya kutufadhili kwa ajili ya kuendesha shughuli zingine tofauti na shughuli za utafutaji wa madini.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.